Hata kwa kidogo.
Asante.
Mm.
Mm.
Mm?
Poa.
Nakusikia?
Sawa, kidogo tu nitoke kwenye nani huko.
Haya, toka mama.
Natoka.
Ehe.
Mm.
Niambie.
Poa, habari ya asubuhi.
Salama, nashukuru. Kwapi?
Niko Malava.
Ehe, shida kubwa ni gani uko nayo katika hali ilivyo?
Kuna kitu inanisumbua but sioni kama niko sawa vile.
Nini? Nini mbaya?
Nimeanza kufunza, nimeanza job this year January.
Mm. Mm.
Nafunza shule fulani hapa but sitaki kusema jina.
Mm.
Sa kuna prinsi ameniweka tu hapa na hapa
Principal. Principal wa shule.
na
Mhm.
mimi siko tayari kuwa na yeye katika hali ya yaani venye ameniweka mi sioni kama niko sawa, so hiki kinanisumbua akili.
Amekuwekaje?
Kuna venye anadai
Mm.
but mi siko ready na hiyo bado hata sijajipanga, iya iko kwa akili yangu.
Mm. Anatakaje?
Anataka nikuwe mpenzi wake cause every time ananitumia text, then kuna pesa ananitumia na hizo pesa mi sitaki.
Unamregeshea akikutumia?
Akinitumia narudisha, nikisharudisha hivyo ananitumia text mbaya. Ananiambia ashatembee ama ashaitembea ama ako na wife, hajaiona mtu kama mimi. So nimeshindwa hata venye nitakaa sasa, venye nafunza. So unajua nikimwangalia tu nashtuka.
Ameoa? Ameoa?
Ako na bibi na watoto wawili. Sasa sometimes kama weekend maybe sina class ama nimeenda nikarudi kitu saa 8, sijui anaendanga kufanya shopping wapi, naona kama mbeba hiyo shopping anakuja nayo ananiletea.
Mm. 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 Kwani unaishi shuleni?
Na venye nimkataza, unajua home ni saa. Sasa mama akaniambia tu nitafute nyumba karibu na shule.
So nyumba yako kwa hivyo anaijua?
Sasa unajua tu kama mnafanya mahali lazima mjuane.
Mm.
Unaweza enda kutembelea mwalimu mwenzako, vitu kama hivyo. Sasa mi wakati niliingia kwa hiyo
So ashawahi kuja kwako nyumbani
alishawahi kuja kwa nyumba, ulitaka tu kujua penye nyumba iko.
akakuletea shopping?
Sasa mi sikujua kona nyingine.
Mm. Okay. So anakwambia anataka nini? Anataka katiba ama anataka kukuoa kabi mdogo? Anakwambia anataka nini haswa?
Hivi ananiambia venye amenipenda, venye
Umewahi kutana naye?
Si ni principal wake wako naye shuleni?
No, the question is, mshawahi kutana naye mkakaa pahali mkaongea?
Sijawahi, yani nikifikanga pale tu huwa sometimes ananitext ananiambia anataka kunipeleka out, na mimi yani sijui venye nachukianga wanaume by the way, sijai wapenda tu.
Haujaipenda wanaume?
Yani sijatarajia.
Haujawahi kuwa na boyfriend?
Haujawahi kuwa na boyfriend?
Ni long story.
Hujawahi kuwa na boyfriend?
Niko naye but niko naye lakini ni yule mtu, ni yule boyfriend mwenye yule mtu ambaye napanga kufanya naye harusi, cause sitaka kurukaruka ama narukaruka naenda na watu wengine au tena
Uko naye saizi? Mm. Mm.
Huyu ndio boyfriend wako mwenye uko naye saizi ndio unataka kufanya naye harusi.
nikioleka nataka
So you are in a
But pia tu
You are in a relationship.
relationship right now.
huwa hatuongei sana, tunaongeanga tu kidogo cause mi pia nilimkataza ati mambo na story na katiba achana nayo mpaka siku yenye tutaoana.
So, very good.
So hebu nikuulize, katiba yako ni mpya?
Very good. I like that.
Bado haijafunguliwa bado.
Ah, Caro. God Bless you, my dear. God bless you.
Karo, uko wapi?
Caro, God bless you.
Umesema unatupigia simu ukiwa wapi?
Niko Malava.
Malaba.
God bless you, my sister. I want you to continue with the same spirit. Katiba ni baada ya harusi.
Si ndio nilimwambia hivyo, na yeye tu najua ameelewa.
Thank you.
Sasa au kama mtu mwingine anataka kutokelezea from nowhere, ni mtu ako na wife na watu wawili, ambapo anataka tu maybe kuniharibia.
Nataka Caro, skiza. Nataka akikutumia SMS umwambie, with all due respect, I'm in a relationship with my boyfriend whom I'm going to get married to, and I cannot have any other relationship with any other man. I respect you as my principal. Wacha tusalie kuwa colleagues in the industry. Okay? Mwambie tu hiyo katika SMS yako straightforward.
Yeah.
Usifiche chochote, mama. Ukificha ficha anaona ni kama ambaye unamuencourage, unaelewa?
Nishajaribu hadi jana ananitext ananiambia ati sasa hiyo mambo na coronavirus sasa imefanya hata sasa nimemiss perfume, nimemiss kifua, nimemiss macho. Nikamuuliza kwani macho zangu zina nini?
Amemiss macho yako.
Na kifua chako.
Kwani macho yako inakaaje?
Mi hata sijui juu aliniambia tu amemiss macho, anataka tu please tukutane hata niende tu anione ama nimtumie picha WhatsApp.
Nimeuliza tu, unapoangalia kwa kioo macho yako inakaaje yenye ana miss?
Unajua mimi sasa si daktari, mimi siwezi nikajua cause wewe labda ukiniangalia ndio unajua. Sasa unajua mimi sijui.
Hebu nikuulize.
Labda basi niambie juu ya kifua.
Wewe utakujua kwa nini?
Asi labda principal ana miss macho na kifua.
Wewe, angalia Caro.
Hey,
Yeah?
Nataka nikuulize swali moja, manake nakuona kama ambaye unaanza kufurahia maneno ya principal wewe.
in case.
Kati ya principal na boyfriend wako, nani anakupatia maneno matamu sana?
Sasa maneno matamu haya hata boyfriend akiniambia, anyway, akiniambia ataniambia tu cause mimi bado sija, unajua ningekuwa nimeonja maybe hata hizo vitu zote mimi huwa si receive by the way, cause ni kama inaingilia huku inatokea huku, so haiko kwa akili, yani haiko kwa akili yangu kabisa.
Huwa hau? Okay. How old are you, Caro? Una miaka ngapi, mama?
Maybe tu niki saizi 23.
23, eh? Mama, wewe mkomeshe tu. Kumkomesha mwanamume ni kuhakikisha kwamba no yako inakuwa no. Unaelewa?
No, ni no, cause mimi unajua mimi situmiangi vitu kama nyama hivi, samaki, kuku, mayai, situmii chai ya maziwa. Sasa unajua inabidi nibebe, labda nichemshe maji, niweke kwa flask nibebe. Sasa unajua pia hataki hivyo, unaona tu amebebana na majuisi, mayoghurt, Del Monte, mango juice.
Anakuletea.
Anakuletea Del Monte. Hebu au kunywi maziwa
Kumba. Mayai huli, mayai unakunywa maziwa, samaki huli.
au
Hata nyama situmii, hata kuku.
hata nyama ukuli.
Hata kuku huli. Wewe ni vegetarian. So chai yako ni ya sturungi.
Huwa nachemsha tu maji naweka koko
Koko na maji tu.
Na chakula, kama chakula chako hakina nyama, hakina kuku, hakina samaki, unakula kama nini?
peke yake, alafu
Ugali na mboga tu?
napendanga hizi mboga mix hizi kuchanganya hizi managu hizi, alafu sasa napendanga vyakula light light kama spaghetti hivi, rice nikitengeneza na sukuma ama cabbage hivi.
So aukunywi pombe pia.
Hata harufu yake ndio sipendi kusikia,
Hata sigara na bangi we hauko.
sitaki kusikia, nikisikia hiyo harufu inaweza hata ni affect kichwa.
Kristo asifiwe jamani. Ai, God bless you, Caro. Nakupenda mama. I want you, nakupenda mama, endelea vivyo hivyo. Ha?
Sasa unajua,
Na mtu asijaribu kukubadilisha kabisa. Shikilia kabisa.
hapana,
Na huyu boyfriend wako amekubali tu angoje tu mpaka siku ya harusi.
Shikilia.
si amekubali. Sasa tushaelewana, akakubali.
Basi pia ni jamaa mungwana.
Hata last week Friday walikuja home, anaishi Karen Nairobi, but kwao ni Homa Bay.
Okay.
Ni wa Homa Bay.
Oh.
Homa Bay.
Wadu baba. Ameokoka.
Eh,
Na wewe pia umeokoka?
kwanza mimi sister Catholic.
Wewe ni wa Catholic?
Wewe ni sister Catholic. Sasa sister unajua haolewi. Sister anaolewa? Sister Catholic anaolewa kweli?
Tunafika mahali.
Oh, hawa ni wale masista masavas nini nini.
Lakini labda inaweza fika mahali labda nijitoe ama niende kwa kanisa ya mami.
Si wale wako nini. She's not a nun, she's a sister.
Okay. Okay.
Wow.
Karo.
Hey.
Karo, Karo.
Karo, hebu sawa, wewe
Hey, hey.
Hiyo
endelea tu na hii mambo yako eh.
ndio kitu inanisumbua.
Nini nakusumbua mama?
Hizo maneno zake ndio zinaniudhi tu, yaani hata nikishamaliza tu class labda saa ingine naboeka, nasema "Ah, sasa niende nikalie hapa hata nje kidogo." Hataki hata nitoke, yani distance na yeye, anataka tu nikuwe hapa akiniangalia.
Wachana naye. Mwambie tu kitu ya kwanza lazima umwambie uko na boyfriend wako mwenye mtafanya naye harusi na utatake mambo yako. Hiyo tu, kata tu communication na hizi vitu zake na Del Monte zake zisikufurahishe sana, sawa?
Hata zijai nifurahisha, mi huwa naziachanisha hapa, kuna siku nishatumia.
Ah, sawa.
Very good, very good, very good.
Sawa, very good. Sawa, thank you so much.
Shikilia, shikilia hapo hapo Karo, eh?
Shikilia hapo. Wah,
Watu kama Karo wapo kumbe bado. Wapo, wamejaa nchi hii.
Lakini ni vitu anakula mkweo.
Na kuona ni kama inakushangaza we, wapo.
Ni vitu anakula. Ni vitu anakula.
What do you mean?
Ukule ukunywe stungi, ukule managu. Mwili itachemkia wapi? Haiwezi.
Eh.
Sasa wewe unasikia vitu anakula, na hii ni advice kubwa sana kwa wasichana wengi. Ukitaka kutulia katiba isisomwe, ako 23 na bado haijasomwa na nangoja harusi.
Ndio.
Kunywa strungi, kunywa managu na upende spaghetti. Otherwise kutaonja nyama na pombe. Hata vile itasoma hutajua.
Saa 2 asubuhi, saa 3 asubuhi.